E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwa wadau mnaonifuatilia mtakuwa mnaelewa kwamba hii site ni wapi, japokuwa kwa mabadiliko ambayo yamefanyika unaweza usielewe. Kwa hiyo hii ni site ya Kibaha, kama mnakumbuka, ni site ambayo nilikuja palikuwa hakuna chochote na nikaonesha na ramani yake. Na kwa uzuri, kwanza nitaanza na hii video ya mwanzo kabisa iliyopita uone kwamba nilipokuja na nini, umeona bwana, alafu nitaunganisha na hichi kipande. Kwa hiyo kama umepita kipande ulichokiangalia hapo mbele, ndio muendelezo wake ndio huu hapa. Umeona bwana, sehemu ambayo nilisimama tofali zile kule nilisimama pale, na nyumba sasa hivi hatimaye imeota ambayo ni hii hapa. Sasa before ya kuingia ndani, kwa sababu ramani ushaiona hapo kwenye mchoro wa faili, nataka kwanza nikuoneshe mikato yake. Hapa ni sehemu ya mbele, mikato ya nje, kwa sababu nyumba pia inabebwa na nje ili kutengeneza vale juu kwenye bati. Umeona, nikisema vale ni zile sehemu za kona. Umeona bwana? Sasa hii ni sehemu ya ubavuni. Mdau wangu usikatishe hii video katikati, kwa sababu hii nyumba bwana ni ramani fulani ambayo ndani mikato yake ni mizuri sana. Yaani mikato ya ndani ni balaa, na nikikuonyesha nadhani mwenyewe utasema yes, hii nyumba. Umeona bwana, huku ni nyuma, huku ni sehemu ya nyuma, huku ni sehemu ya nyuma. Hayo ni madirisha ya chooni. Lakini pia cha kuzingatia msingi. Unaona msingi huo? Msingi umeuona huo? Umeuona msingi huo? Tukisema nyumba ni msingi tunamaanisha. Unaona kitu iko eh? Hii ni baraza ya uwani. Msingi mrefu sana. Hizi ndo nyumba zangu sasa hizi. Umeona bwana? Umeona nyumba ina kona, ina nguzo kwenye kona. Hii yote katika hali ya kuimarisha. Umeona nguzo hizo eh? Hii yote katika hali ya kuimarisha nyumba yetu itoke vizuri. Hapa mbele kuna urembo fulani wa tofali. Sasa nataka niingie ndani. Hii ni sehemu ya baraza ya mbele na hizo hapo mbili ndio nguzo zake. Hili hapa ni dirisha kubwa. Dirisha kama kawaida yangu linaanzia kozi ya pili. Umeona bwana, hiki ni kibaraza sasa. Wadau wangu, hii ramani narudia tena, hii ramani ni the best. Naweza kusema kwa mwaka huu 2025 umeanza. Hii ndo nyumba nambari 1 kwenye ramani nzuri, ramani ambazo zina mikato mizuri. Naingia. Bismillah, hii ni sehemu ya baraza. Alafu hapa ni sitting room. Kwanza ina sitting room kubwa, kitu ambacho ni kizuri sana kwenye nyumba. Kwenye fahari za nyumba bwana, ukiwa na sitting room kubwa yenye nafasi ya kutosha, kiukweli unaweza ukasema una haja ya kuji mwambafai na wewe kwamba unamiliki nyumba. Ukuta wa TV wapo, kwa maana ukuta wa showcase. Bila shaka huko kuna kaa sofa. Baadaye tena mambo ya interior design huko. Umeona bwana? Ina milango miwili, open door mbili, pale kuna open door na hapa kuna open door. Hii ya hapa inakuja moja kwa moja dining. Hii ni sehemu ya kupata chakula, ina dirisha mbili ili kuweka mazingira pia sehemu ambayo unayokula upate hewa ya kutosha. Dining moja kubwa inakaa hapa, inakaa meza, dining table ya staili yoyote ile inakaa, ya watu sita inakaa, ya watu nane inakaa, ya watu wanne inakaa. Dining table kali unaiweka hapo. Umeona bwana? Huku kuna ukumbi wake, kuna korido yake ambayo inaenda. Angalia ramani, ndio tunaanza kuisoma ile ramani yetu sasa. Inaenda moja kwa moja mpaka jikoni. Hapa kuna jiko. Umeona bwana? Hii ndio jiko, ina maana kule patakaa kitchen cabinet. Mafundi, chukueni hiyo. Kwenye jiko dirisha lake unaanzia kozi ya 4 mpaka ya 5, kwa sababu kuna ma washing basin hapo, kuna ma kitchen cabinet. Kwa hiyo hauwezi kuweka kozi ya pili wala ya tatu, inaanzia kozi ya 4 mpaka ya 5. Ukitoka hapo, hapa hivi kuna kistoo fulani hivi cha kuhifadhia fadhia vitu vyako vya vyakula na nini, hiyo hapo hiyo. Alafu ukitoka sasa huku unakuja kwenye ile baraza ya nyuma ambayo nimeionyesha. Hii ndio baraza yetu ya uani. Umeona bwana, kuna view nzuri pako juu. Unaweza sometimes pia ukaamua kuja kupunga upepo huku barazani, baraza ya nyuma. Sasa narudi tena wadau wangu.
Narudi tena hapa, kuna korido ambayo moja kwa moja, lakini mimi nataka nipitie sitting room kama kawaida yangu, ili uweze kunielewa vizuri nini maana ya Mr House. Hii ramani nimeichora mwenyewe, nimeidesign mwenyewe, nimejenga mwenyewe. Umeona bwana, yani ujenzi tangu unaanza. Umeona, narudi tena jikoni, naanzia hapa. Umeona bwana, eh? Nikija hapa mdau wangu, hapa kuna chumba. Umeona bwana, lakini hiki ni misiri ya chumba, ila una option wewe mwenyewe ya kufanya unavyotaka wewe. Kwa matumizi ya hapa, hii ni naweza kusema ni sehemu ya chumba cha ibada. Mpaka hapo umeninoti vizuri, ni chumba cha ibada, anaweza akafanya choo, anaweza akafanya chumba. Umeona bwana, eh? Alafu hapa kuna public toilet. Umeona bwana, hii ni public toilet. Kwa hiyo hiki ni chumba single, hii ni public toilet yake. Hii hapa ambayo hapa mwanzo unaanza na sinki. Hiki ni chumba single. Ukitaka kufanya cha ibada ni wewe mwenyewe, kwa sababu kuna option humu ndani, kuna vyumba viwili ambavyo unaweza ukafanya option ya kwako wewe mwenyewe. Lakini chumba cha kulala ni hiki hapa, ambapo kuna chumba kingine na yenyewe kipo hivi hivi single. Kwa hiyo anaweza akafanya option mbili. Lakini mimi ningemshauri kwamba hiki ndio kiwe chumba cha kulala ili huyu apate wepesi wa kuingia hapa kwenye public toilet, kwa sababu hiki ni chumba single. Tunaendelea, choo iko hapo. Ukija hivi unarudi tena sitting room. Alafu sasa hapa ndo kuna iko chumba cha ibada sasa ambacho ni hiki hapa. Sijui unanielewa mdau wangu, hiki ndo chumba cha ibada, chumba chetu cha ibada ndo hiki hapa. Kwa hiyo ana option kwa sababu na chenye nacho ni chumba kikubwa. Anaweza akafanya hiki ama kile, lakini akifanya hiki kwa chumba cha kulala hakitapendeza kwa sababu mtu ili aende chooni itabidi apite hapa. Kwa hiyo mtu kama yuko sitting room atakuwa anamuona. Kwa hiyo moja kwa moja chumba cha ibada tumekipitisha hiki hapa. Kwa hiyo hiki ndo kitakuwa chumba chetu cha ibada na hiki ndo kitakuwa labda akitaka kufanya ofisi au labda akitaka kufanya vyovyote vile. Umenielewa? Chumba labda cha kusomea watoto, umeona studying room hii inatosha kabisa. Umeona bwana? Kwa mpaka pale tuna studying room, tuna chumba single kile pale, tuna public toilet hiyo hapo. Alafu hapa tuna master ndogo. Hiki ni chumba ambacho kina choo ndani. Umeona bwana? Chumba ambacho kina choo ndani na choo chake ni hiki hapa. Angalia choo. Choo kikubwa, choo kina tofali tatu, sio kama vile vyoo vina tofali moja tulivyoviona kwenye zile apartment. Choo kina tofali tatu upana wake. Kwa hiyo unaona ni namna gani ni choo fulani ambacho kipana, kina nafasi ya kutosha. Ukitoka hapa sasa tunakuja moja kwa moja kwa father house mwenyewe sasa, ambaye chumba chake ni hiki hapa na korido yake. Unaenda huwezi kuona mlango wake, kwanza unakutana na ukuta, alafu unaona mlango wake. Kwa hiyo kuna public, kuna korido yake hapa ambayo anapita yeye kama yeye. Kwa anakuja kukutana na mlango ambao ni huu hapa. Huu ndo mlango wake na hili ndo chumba lake bwana. Bwana, bonge moja la chumba hapa, anafanya chochote chochote kile anafanya. Umeona bwana? Hili ni bonge moja la chumba. Bonge moja la chumba zina dirisha mbili. Alafu sasa hapa ana changing room kwa maana ya chumba cha kuhifadhia, labda kuna makabati ya nguo na nini. Hii ndio changing room yake. Nadhani unaiona ilivyokuwa kubwa. Hii ndiyo changing room yake. Umeona bwana, hii ndio changing room yake. Kwa hapa anafanya chochote, anaweka makabati yake ya nguo ya kutosha kabisa, anaweza akafanya chochote kile. Alafu huku sasa ndo ana choo chake. Choo chake cha master ni hiki. Angalia choo chake. Wadau, mafundi wangu mnafeli wapi mafundi wenzangu? Eh? Muona ramani ilivyokuwa tamu hiyo. Ramani inajieleza, ramani nzuri. Choo kikubwa, choo cha nafasi. Unatoka kule unakuja mpaka huku. Bonge moja ya ground hiyo hapo. Choo kirefu. Muona bwana? Changing room hiyo hapo. Sasa unaona changing room ni kama chumba vile. Chumba kikubwa kwa ajili ya kuhifadhia tu nguo na mambo mengine. Kwa halali na manguo nguo, halali na makabati, halali na chochote humu ndani, analala yeye kama yeye. Kwa hiyo huo ndio ubora wa mimi Mr House Decoration. Kwanza na kuchorea ramani, pili na kujengea, alafu tatu nakupa plan nini cha kufanya kwenye eneo lako. Nadhani nilikuja hapa na nikaeleza kwamba bwana kuna kitu kinaota. Kwa hiyo na uzuri ni kwamba nimeongezewa mkataba. Mkataba wetu ulikuwa ni kuishia hapa, lakini bosi wangu ameniambia nimependa kazi yako. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, nasubiria ni mafundi wangu hapa, tunamwaga huo, unamwaga renta mkanda wa juu. Baada ya hapo tupige double kozi, nianze zoezi la kupaua. Kwa hiyo nitaipaua mimi mwenyewe. Wadau na washukuru sana kwa kunisapoti, lakini pia msinichoke kwenye mapungufu, tuvumiliane, ndio binadamu. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.